Hazianzi tu kwa pesa. Sadaka hazianzi kwa pesa. Sadaka ni za aina nyingi, ama matoleo kwa Mungu ni ya aina nyingi sana, na ni vizuri kujua pia kwa nini tuweze kutoa, kuna manufaa gani, kuna faida gani, na tukielewa wakati wa kutoa sadaka, tunaweza toa sadaka kwa ufunuo na kwa ufahamu. Wakati mwingine tunaweza toa sadaka lakini tunatoa bila ufahamu, zinaweza kosa kuleta manufaa yeyote katika kutoa kwetu. Lakini ni vizuri kanisa kuendelea pia kujua jinsi ya kutolea Mungu, na tukitoa jambo lolote tunafanya kwa ufahamu na kwa ufunuo, linatuletea baraka kwa maisha yetu. Bwana apewe sifa. Ningependa kusema kujitoa kwa kwanza ama sadaka ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana ni ya wewe mwenyewe. Sadaka ya kwanza ni yako wewe mwenyewe, kujitoa kwa Mungu kama sadaka. Hivi ni kusema ya kwamba unapojitoa wewe kwa moyo safi, unapojipeana kwa Mungu, ni kana kwamba sasa hakuna kitu kingine kigumu ambacho unaweza shindwa kumtolea Mungu. Kwa hivyo sadaka ya kwanza twapaswa kuitoa ni sisi wenyewe tujitoe kwa Mungu. Ningependa tuone neno la Bwana katika Mambo ya Nyakati wa kwanza, First Chronicles chapter 29 and verse 5. Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wake wa 29 mstari wake ni wa 5. Biblia inasema ya kwamba ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu na ya fedha kwa vitu vya fedha na kwa kazi za kila namna zitokazofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoaye kwa moyo ili ajiweke wakfu iliyo kwa Bwana? Bwana asifiwe. Wakati huu ni wakati ambapo Mfalme Daudi alikusudia kumjengea Mungu hekalu, hekalu ambayo ilijengwa kule Jerusalem. Na Mungu akamwambia, hautajenga, lakini mwanao ataweza kujenga ile hekalu. Kabla afe, na yeye akakusudia, basi kama sitajengea Mungu, nitaandaa vifaa ama materials za kujenga hiyo hekalu, niziweke tayari, kijana wangu atakuja kujenga. Kwa watu wale walikuwa kwa uongozi ama Viongozi waliomzunguka, akawaambia maneno haya ya kwamba hekalu ambayo nilitaka kujenga, Mungu akaniambia itajengwa na maisani. Nitatoa dhahabu, nitatoa fedha, nitatoa vitu vyote ambavyo vinahitajika. Akawaelezea jinsi ya kutoa, alafu akawashawishi na wao kila mmoja aweze kutoa. Utaona vile walitoa kwa upendo, lakini kuna neno hapo katika mstari wa 5b, jambo la muhimu sana. Kando na wao kutoa mali zao, akauliza pale b, akauliza ya kwamba ni nani basi ajitoaye kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Bwana apewe sifa. Hii Kiswahili ama hii fashion inauliza, akawauliza ni nani leo ako tayari aweze kujitoa ajiweke wakfu kwa Bwana? Yaani ni kujipeana kama sadaka kwa Bwana kwa ajili ya kujenga ile hekalu. Daudi alijua mwenye atajipeana kwa kupenda kujenga ile hekalu, yeye mwenyewe kama amejipeana, basi hakuna mali hawezi toa kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo, kabla tufikirie kupea Bwana sadaka, mali zetu, fedha na dhahabu, la muhimu ni wewe usikie, mimi mwenyewe si wangu, nitajiofa kwa Mungu, nitajitoa kwa Mungu, nitajipeana kwa Mungu. Na wewe kujipeana kwa Mungu ni kusema ya kwamba niko sasa wa Mungu, atende nami apendavyo. Kama ni kwa huduma, usikie mimi nitamtumikia Mungu. Yaani wakati wote Mungu anakuhitaji atakuona. Hiyo ndiyo kujitoa kama sadaka mbele za Mungu. Unaweza enda kusoma Romans 12, Warumi 12 mstari wa kwanza inasema ya kwamba na wasihi ndugu zangu, mujitoe miili yenu kama sadaka. So unaona kuna sadaka ambayo sio fedha na dhahabu, lakini unakuta kuna vile tunaweza jitoa. Paulo akisema hali ya kujitoa miili yetu ni kujitoa kwa kazi ya Mungu, ni kujitoa katika kutumikia Mungu, ni kutoa hata miili yetu na damu yetu tuweze kumtumikia Mungu. Unasikia wewe utaweza kujitoa. Na ninataka kuweka msingi kwa mafundisho haya ya matoleo, maana pengine tunaweza endelea nayo hata siku ya Sunday, lakini niweke msingi ya kwamba sadaka ya kwanza, kama utaweza kuwa na principle ya kutoa sadaka zote ambazo Mungu anapenda zitolewe, kama wewe mwenyewe haujajitoa kwa Mungu, utakuwa na shida ya kutoa mali zako. Bwana atukuzwe. Lakini kama wewe mwenyewe umejitoa, hauna jambo lingine ambalo unaweza zuia Mungu kwa maisha yako. Wakati mwingine tunakuta hakuna hali ile ya uaminifu katika kutoa sadaka zetu, kwa maana pia mioyo yetu nayo hatujajipeana kwa Mungu. Lakini wakati tumejipeana kwa Mungu, tumejiweka wakfu kwa Mungu, kutoka hapo hakuna kitu tunaweza zuia Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa tunapoingia kwa kutoa mali zetu, unakuta kwa nini Mungu Anataka tuweze kutoa. Kuna Zaburi inauliza, inasema ya kwamba Mungu akiwa na haja, hata akiwa na njaa, hakuna kitu chochote atahitaji kwetu, kwa maana sisi ni viumbe vyake, mali zote ni zake, tunaweza pea Mungu nini? Alafu kuna maandiko yanasema ya kwamba mahali ambapo mali za mtu ziko, mahali utajiri wa mtu uko, hapo ndipo roho yake iko. Mwanadamu ni kana kwamba ameunganishwa na mali. Hii nataka sasa kutuonyesha wakati Mungu tunamletea sadaka, si ya kwamba tunaleta sadaka zifaidi Mungu. Yeye ndiye mwenye hizo zote, lakini sehemu ambazo tunazo, ambazo tumepewa na Mungu zikaitanishwa na majina yetu, wakati tunazileta madhabahuni kwa Mungu, zinadhihirisha vile tumemjua Mungu, vile tumejitoa kwa Mungu na vile tumempenda Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunapatana. Kwa hivyo kama kuna upungufu, Mungu anaona tumepungukiwa kutoa sadaka. Mungu akiona tumepungukiwa kutoa sadaka, yeye haoni upungufu wa kutoa sadaka, anaona upungufu wa kumjua, wa kumpenda na wa kumwelewa, na anaona upungufu wa sisi kujitoa kwake. Bwana asifiwe. Na unakuta ni kana kwamba kuna mambo yamewekwa ama kuna baraka zinaachiliwa na Mungu kulingana na vile na sisi tumekuwa waaminifu. Tukisoma Malaki, nitawapa scriptures nyingi. Tukisoma Malaki ama Malaki 3 na mstari wa 7. Masaa yanakaribisha, sina muda wa kusoma hayo maandiko. Andika, utaweza kujisomea. Hapa utakuta kanisa la wakati huu wao walisumbuana na Mungu kwa matoleo, hawakutoa sadaka kwa uaminifu, fungu la 10 na sadaka zingine. Hapo utakuta Mungu akicomplain akisema ya kwamba mumeniibia, na wao wanauliza, mwanadamu anaweza muibia Mungu? Naye anaweza muibia Mungu nini? Akawaambia, mumeniibia zaka. Ukisikia ikisema zaka, inaongea kuhusu 10% na dhabihu zingine. So maanake anataka kutoa, kuna aina tofauti za sadaka ambazo zinapaswa kutolewa kwa nyumba ya Mungu. Sadaka ya kwanza ni fungu la 10. Sadaka ya pili, kuna sadaka za hiari, kuna sadaka ya nadhiri, kuna sadaka za shukurani, kuna sadaka za aina nyingi ambazo tangu awali Mungu aliongoza Waisraeli kuzitoa. Kwa hivyo sadaka hizo zote ambazo zinapaswa kutolewa, unakuta wakati wa kanisa la wakati wa nabii Malaki, kanisa hawakutoa sadaka kwa uaminifu, na Biblia inaonyesha matokeo ya kutotoa sadaka kwa uaminifu, wamelaaniwa, na wakaambiwa toka siku za baba zenu mumelaaniwa. Kuna laana zinakuja kulingana na vile watu wameshindwa kutoa sadaka kwa uaminifu kwa nyumba ya Mungu. Kuna blessings, kuna baraka zinaachiliwa wakati watu wameweza kutoa sadaka kwa uaminifu. So unakuta pale tu nimesema kwa msingi, lazima hawa watu walishindwa wao wenyewe kujipeana kwa Mungu. Maana nikijipeana kwa Mungu ni kana kwamba nimepeana hata maisha yangu yote na chochote ambacho niko nacho.
Ni kana kwamba hakuna kitu ambacho nitamzuia Mungu, kwa maana tayari mimi nilijitoa kwa Mungu. Sasa kama niko na fedha, Mungu akizihitaji, mimi ni wake, na mali nilizo nazo basi ni za Mungu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo unakuta vile hawa Waisraeli Bwana aliwaonyesha kutoka kwa generations ambazo zilikuwa nyuma, wamekuja wakipokezana laana, laana, laana ambayo imetokana na kutokuwa waaminifu wa sadaka. Tuone mzee ambaye aliweza kujitoa kwa Mungu na mali zake zote. Bwana asifiwe. Haleluya. Abrahamu tunamuita baba wa imani. Yeye aliweza kujitoa kwa Mungu na akawa maisha yake ni kutoa sadaka. Na alipokuwa akitoa sadaka za ng'ombe, za mbuzi, Mungu alitaka kujua kiwango ambacho Ibrahimu amejitoa kwake. Akajaribiwa na Mungu, ni kana kwamba alipewa mtihani, akaambiwa sasa nenda ukatoe Isaac mwana wako wa pekee umpendaye. Haya maneno lazima uyafuate sana. Mwana wako wa pekee umpendaye, hakuwa na mwingine, na pia alikuwa amependa sana. Abrahamu yeye hakujizuia, hakuzuia Mungu. Bwana atukuzwe. Biblia inasema alichukua mwanawe akampandisha mlimani na akamfunga, akamweka juu ya madhabahu na akainua kisu ili aweze kumdhuru mwanawe. Wakati malaika wa Bwana alikuja akamwambia, usimdhuru mwanao, tazama kuna kondoo. Kuna maneno Mungu aliongea baada ya hiyo, akamwambia Abrahamu, Abrahamu, nimeona hakika wanipenda kuona hukunizuia mwanao. Wakati nafundisha kuhusu matoleo, napenda kukaa kwa hilo neno, kuona hukunizuia. Wakati tunakuwa katika hali ya kutolea Bwana sadaka, kuna hali ile ya kuachilia ama kuna hali ile ya kuzuia. Mungu aliona upendo wa hii ina, unaona, nimejua walipenda katika giving, katika kupeana, katika matoleo, katika sadaka, tunadhihirisha upendo wetu kwa Mungu, kwa maana Mungu anajua tumeunganishwa na mali zetu. Basi kama tutapenda Mungu, tutampenda na tutadhihirisha zaidi kwa vile tumejitoa kwake. Nilisema kwanza tunajitoa sisi wenyewe kwa Mungu, alafu baadaye tunadhihirisha kwa kutoa mali zetu. Kwa hivyo vile tutaweza kutoa mali zetu kusapoti kazi ya Mungu, lazima tujue tunatoa kulingana na vile tunampenda Mungu na vile tunamjua Mungu na vile tunamwelewa Mungu. Haleluya. Na yeye Mungu akiona kwa maeneo ya matoleo viwango ambavyo tuko sasa, anaanza kuona vile tumependa. Lakini kwa upande ule wa Kristo huwa tunaanguka sana na tunadhihirisha upungufu wa kumjua Mungu na kumwelewa Mungu. Niseme kwa maana dakika zangu zinaisha, Nimeweka msingi wa mafundisho haya ya matoleo na Sunday tuendelee nayo, lakini niseme ya kwamba tuna aina nyingi za sadaka na lazima tukawa waaminifu kwa aina hizo zote na zimetolewa na Mungu. Kuna sadaka za aina nyingi. Kuna sadaka ambazo tutaambiwa wakati wa sadaka umefika. Zile sadaka ni sadaka za kuja kwa ibada na ni sadaka za hiari. Zinasemwa za hiari kwa nini? Maana hamna sheria kwa zile sadaka. Ni wewe utaingia mfukoni mwako na pasta, mzee wa kanisa, hatajua unatoa nini. Ni wewe na Mungu. Hakuna sadaka inadhihirisha upendo kama hiyo ambayo haina sheria. Bwana apewe sifa. Lazima tunapokuja mbele za Bwana kwa kutoa sadaka, ujue ninaitoa mbele ya Mungu. Mungu wa aina gani? Mungu wa kiwango kipi? Na the more Mkristo anaendelea kujua Mungu, hata matoleo yake huendelea yakibadilika. Vile unakaa na Mungu na ukajua utendaji wake wa kazi, unaanza kuondoa mipaka yako katika matoleo. Sasa mahali mimi tumefika na Mungu kuhusiana na sadaka, hakuna kiasi cha fedha siwezi toa kwa sadaka, kwa maana tumepelekana na Mungu nikamuelewa na nikamjua, nikajua kutoa kwake, yeye ndiye mwenye mali, ninatoa kwake mwenye mimi, mwenye kila kitu, na mwenye pia na yeye hakuna kiwango hawezi lipa kwa sadaka za hiari. Mara nyingi Mungu amekuwa akininenea. Wakati mwingine nilikuwa nimepanga nitatoa 200 kwa sadaka, lakini Mungu anahimizika kutoa pesa zote ambazo ziko kwa mfuko, hata kama ni elfu ngapi, na ni sadaka. Na nasikia sikuwa na zingine, lakini nasikia nimefika kiwango ya kwamba hakuna sasa kiwango cha fedha siwezi achilia kwa kazi ya Mungu, kwa maana na mimi nimemuelewa faithfulness yake, uaminifu wake. Bwana apewe sifa. Tuko na sadaka nyingine ambayo hii ni kana kwamba ni sheria Mungu ametoa, sadaka ya fungu la kumi, zaka ya fungu la kumi. Nitakuja kuzielezea kindani na vile zinapaswa kutolewa, lakini sasa mpaka wale hawajaokoka wanajua kuhusu kutoa fungu la kumi. Mali ulizo nazo, sehemu ya kumi, 10%, hiyo inakuwa ya Mungu. Wewe ni mwaminifu kwa fungu la kumi, hapo sasa utaona kwa baraka ambazo hukuja kupitia uaminifu wa fungu la kumi na laana ambazo zinakuja wakati mtu ameshindwa kutoa fungu la kumi kwa uaminifu. So unakuta Mark akiwaambia, Bwana akisema munijaribu muone kama sitafungua milango ya mbinguni, lakini unakuta kuna hali ile, kuna vita ya kuwa watu si waaminifu. Unaona fungu la kumi ni kitu kidogo. Mungu amekupa milioni, umepewa pesa milioni mzima, fungu la kumi ni pesa ngapi? Si ni 100,100? Si ni kitu kidogo sana kwa amount ambayo umepewa. Umepewa 1,000 na Mungu, shilingi 100 ndio tithe, lakini unakuta mpaka leo kuna Wakristo wa miaka nyingi, lakini bado hawajakuwa na upendo katika maeneo haya. Lakini pia usitoe tu uweze kufikia zile pesa nyingi, lakini unaaminika kwa Mungu. Si Mungu 10%, Mungu hiyo ni yake tangu mwanzo. So unamwambia Mungu, ndani ya mali zangu Kuna mali yako hii kidogo unatoa kwa uaminifu na kwa furaha, ukijua umetoa kwa Mungu. Nayo hiyo kidogo unatoa kwa uaminifu inaachilia baraka kwa maisha yako. Na baraka sio pesa. Faithfulness ya matoleo haiachilii baraka tu za kimali, inaachilia baraka mpaka za amani. Unasikia maishani mwako umebarikiwa, hata wakati hauna pesa umejazwa amani. Na ndiposa waliobarikiwa hata wakati hawana fedha utaenda kuwakopa, maana na utukufu anaonekana tu ako na mali, amebarikiwa na baraka za rohoni. Tusifanye mambo tu kukibishana na mambo yanayoonekana na macho haya ya mwili, lakini tukafuata neno, tukaaminika. Nitatoa fungu la kumi kukiwa na mahitaji ama hakuna, kwa maana Mungu alisema fungu la kumi ni lake, nitatoa kwa uaminifu. Na Malaki anasema leteni zaka kamili. Unatoa kwa ukamilifu, unapokea baraka, unakuwa na tumaini. Unaweza kuwa na 100 lakini imebarikiwa, itafanya mambo makubwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hiyo ni sadaka ya fungu la kumi. Sisi tuko na sadaka za shukurani. Tuko na sadaka za shukurani, nazo zinaleta baraka nyingi kwa maisha ya Mkristo. Utaona vile Biblia imeelezea vile Mungu anafurahia wakati tunakuja mbele zake na sadaka za shukurani. Umeomba Bwana, amekutendea, amekujibu. Unapokuja kusema asante, unakuja na sadaka za shukurani, zinafurahisha Bwana, anapendezwa nazo na zina milango zinafungua. Sadaka za hiari kuna milango zinafungua. Sadaka ya fungu la kumi kuna aina ya milango inafungua. Thanksgiving offering kuna milango inafungua. Bwana apewe sifa. Tuko na sadaka zingine za malimbuko, na sitaja hivyo kwa maana maybe kuanzia Sunday tutaanza kuchambua moja kwa moja na vile inastahili kutolewa. Malimbuko ni kitu chochote cha kwanza kwa maisha yako. Tumezoea sana kujua malimbuko ya mahindi, ya mboga, ya pilipili, ya vitu vya shamba. Tunajua hata our firstborns wako kwa category ya first fruit, wazaliwa wetu wa kwanza. Hao ni malimbuko. Firstborn yako ni wa Mungu, unless uje umbadilishe. Tutaweza kuongea, wengi wanajua, na tunapaswa pia kukumbushana na wale wameendelea kuja kanisani juzi waendelee kujua matoleo yote haya. Ni mafundisho ambayo nakaa miaka kama 5 kama sijafundisha, lakini nasikia wakati sasa umewadia wa kukumbusha watu jinsi ya kutoa matoleo. Je, ushatolea mwana wako wa kwanza matoleo? Then kuna vile unatolea firstborn na kuna vile unatolea secondborn na kuendelea mpaka wa mwisho. Hawa wanaletwa kwa dedication. Kuna vile walidedicatiwa na mpaka leo wanaendelea. Hizo zote ni aina za sadaka. Kuna sadaka za mavuno, kuna sadaka zingine tumekuwa tukijifunza za kuinulia Bwana madhabahu. Kuna sadaka nyingine hizi naona kama hatujawahi kufundisha. Niligusia Jumapili nikifundisha mambo ya Pasaka, sadaka za nadhiri. Sadaka za nadhiri hizi zote ni aina za sadaka, na kila sadaka ina mlango huwa inafungua. Kila sadaka ina aina ya baraka inayofungua. Bwana apewe sifa. Na kwa maana saa zimekwisha, ambia jirani tosheka na hiyo, Tutaongezewa baadaye. Lakini pale kwa msingi, hata kabla nije nichambue kindani kila sadaka na jinsi ya kuitoa, leo anza kutamani wewe mwenyewe kujitoa kwa Mungu, ya kwamba ujitoe kama sadaka. Kujitoa kama sadaka ni kusikia niko tayari, Mungu akiitana nitaitika, nitatumikia Mungu vile itawezekana. Na usikie kupenda Mungu kwa pesa zako, kupenda Mungu kwa afya yako. Ofa hiyo afya uliyo nayo kwa Mungu. Pea Bwana wakati mwingine masaa yako. Toa usiku wako wakati mwingine, namwambia usiku wa leo sitajitoa kwa kitanda na starehe, nitatoa huu usiku huu niwe wako Bwana, nichambue neno lako, nitafute uso wako kwa maombi, nitatoa mwili wangu, nitasema siku 3 sitakula, nitoe mwili wangu kama sadaka, nitafute uso wako, ninyenyekee mbele zako Bwana. Sadaka ikianzia hapo, na usikie ya kwamba mimi ni wa Mungu, mimi nitajitoa kwa Mungu. Kuanzia hapo utaanza kuandamana na Mungu, na utakuta unaweza kuwa na 10,000 kwa mfuko, na Mungu akikunong'onezea, nahitaji hizo mali zako zijenge ufalme wangu, hautazuia Mungu, utaweza kutoa kwa upendo na ukifurahia. Haleluya. Na yeye Mungu akiona mtu kama Ibrahimu akamwambia, hakika nimeona walipenda kuona haukunizuia, kuna baraka. Na yeye Mungu anaanza kukuambia, na mimi sitakuzuilia jambo lolote. Hebu tukamwambia Bwana siku ya leo, Baba, nahitaji kujitoa kwako kama sadaka, na Bwana unisaidie kufika kiwango ya kwamba sitakuzuilia jambo lolote. Si tusimame mbele za Bwana. Si ukaenda mbele za Bwana ukamwambia Bwana, kama vile wewe Baba haukujizuia kutoa mwana wa pekee kwa ajili yangu, Bwana nipe roho kama hiyo ya kwamba Baba sitakuzuia jambo lolote kwa maisha yako. Si leo utamani wewe mwenyewe kujipeana kwa Bwana. Si huu ulimwengu wa wanadamu wanatoka bila kitu. Baba yetu Kibaki alipumzishwa jana, ametoka na nini? Yeye amekuwa mtu wa State House, lakini ametoka na nini? Chenye ametoka nacho ni chenye alifanya kwa ajili ya kujitoa kwa Mungu. Kama hakuna kitu anahesabiwa alijitoa kwa Mungu, ametoka bure. Hebu ukasikia, kwa maisha ambayo nitaishi kwa ulimwengu huu, ninatamani kujitoa kwa Jehova, ninatamani kuwa sadaka kwa Mungu. Sikia ya kwamba leo mimi natamani kuwa sadaka ya Mungu, ya kwamba Mungu akinihitaji niko available, mimi ninapatikana. Baba akihitaji mali zangu sasa, niko tayari kumpa. Baba akihitaji afya yangu, nitapanda milima ili kuweza kujitoa sadaka. Bwana akihitaji muda wangu, niko tayari kumpa. Hebu roho ya kujitoa sadaka, hebu roho ya kujitoa kwa Bwana itaanza kututeremkia kwa asubuhi ya leo, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Thank you, Jesus. Rapakandorozika. Rapakandara. Wewe Bwana unaweza, hakuna Mungu kama wewe. Wastahili, wastahili Bwana. Nisaidie, nisaidie Bwana, niwezeshe Jehova kujitoa sadaka kwako Bwana wa mabwana. Shekabagandara mazika. Bwana, nionyeshe dhamana yako.
Rikamazika ya kwamba hakuna kitu waweza linganishwa nacho. Bwana, fundisha moyo wangu asubuhi ya leo ya kwamba fedha na dhahabu na hata mimi mwenyewe ni wako. Niwezeshe, nisaidie Bwana wa mabwana. Shakabaganda ripakandorogozikara na mamazaya rapakandorogozikara na mamazaya rekamagandorogozikara baganda. Bwana nisaidie, nisaidie Bwana kupeana moyo wangu kwako, kupeana maisha yangu kwako, kupeana hali zangu zote kwako Bwana wa